Huu ni wakati rasmi wa Neymar kumwachia mikoba Vinicius Jr. Bro, Vinicius Jr is cooking bro. Anatupia chuma mbili kwenye mechi yao dhidi ya Scotland. Unaye Vinicius Jr ndani ya boksi katikati langoni kwa Scotland, inatokea mistake. Beki anapiga mpira anabambikiza, anamkuta Vinicius Jr. Vinicius Jr anaamua kumtoka kipa, anaamua kutuonesha kwa nini ana deserve kuchukua mikoba ya Neymar. Kwa nini ana deserve kuishikilia hii timu na kuiongoza kama kiongozi. Anatuonesha umuhimu na quality yake as a star of Brazil. Bro, jamaa anaweka bonge moja la goli back to the net. I say wonderful. Na bado Vinicius Jr again inapigwa cross na Bruno Guimaraes, inamkuta Vinicius Jr langoni mwa Scotland, mwishoni mwa post inawekwa kamba, bonge moja la goli Vinicius Jr. Basi mpira ukaendelea, Bruno Guimaraes yuko langoni kwa Scotland, anapiga chenga mtu wa kwanza wa pili, anamwekea Matheus Cunha, Matheus Cunha anaweka back to the net, bonge moja la goli, inakuwa ni goli la tatu. Then Neymar, the goat mwenyewe wa Brazil pale, kipenzi cha watu, ameingia, ameonyesha maudambwi, ameonyesha performance, japokuwa yuko fit sana, lakini sisi ambao tunamkubali Neymar tumefurahi kumwona akiwa uwanjani anakisakata tena. Lakini Vinicius Jr ameprove kwa nini ana quality ya kuiongoza hii timu, ana quality ya kuwa mchezaji muhimu anayeweza kuamua hata game na ni kweli anaamua game nyingi sana. Anastahili kubeba mikoba ya Neymar, anastahili kurithi mikoba ya Neymar. So Vinicius Jr top level for the Wizard. I'm signing out.